Ukivua chupi, ukiangalia pale katikati, unakuta kuna kitu kina harufu mbaya, yani kama kitu fulani kimeoza. Hausemi, unavumilia, unakaa kimya. Na jambo baya kuhusiana na ugonjwa wa PID ni kwamba watu hawa huwaga hawawashirikishi wenza wao, labda kwa wasiwasi wa kwamba wataonekana wao ni malaya au hawawezi kujitunza. Kama nakosea au nadanganya, niambie kwenye comment. Sababu nyingine, unakuta mtu anapata maumivu kwenye nyonga, chini ya kitovu, mara nyingine sehemu ya nyuma kabisa ya kiuno. Huyu mtu hasemi. Na kukumbusha, zaidi ya asilimia 30 ya kesi za ugumba zilizoripotiwa kwa mwaka 2022 ni sababu mojawapo ni PID. Hii itoshe kusema ya kwamba hauna sababu yoyote ya kuvumilia PID yako. Labda umezunguka, umetafuta tiba, umetumia mitishamba na mambo ya asili, haujapona. Nikukumbushe tu, PID haiwezi kutibiwa kwa mitishamba. Yaani hakuna sababu ya wewe kupona PID kwa kutumia mitishamba. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwanza, PID haisababishwi na bakteria peke yake. Inasababishwa na virus, bacteria, sometimes fungus. Hawa wote vimelea au kundi lote la hawa wadudu, mmoja wao au kwa pamoja wanaweza kupanda juu wakaenda wakashambulia sehemu za juu za ndani za uzazi wa kwako. Hii itoshe kusema ya kwamba sehemu kama uterus, kwenye ovaries au fallopian tubes, sehemu mojawapo inaweza ikawa ina kambi au wadudu wao wamejiweka, na hii inaweza kuleta majimaji. Ndio maana ukifanya US, I mean ultrasound, unaona kabisa kwamba kuna sehemu iko na uvimbe au iko na fluid imekaa ile sehemu. Naongea haya kwa sababu wapo watu ambao wameshajimilikisha kwamba mi PID yangu bwana huaga haiponi. Yaani umejipa PID kwa sababu una miaka 3, 4, 5 upo kwenye dalili kama ya kupata homa, mara nyingine uchafu unatoka, maumivu ya chini ya kitovu, hautaki kutafuta msaada. Nisikilize mimi. Watu wote niliowahi kuwatibu mimi PID, sijawahi kusikia hata mmoja amerudia tiba. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu PID ukiitibu kwenye chanzo, hakutokuwa na sababu yoyote ya wewe kurudi kutibu tena. PID, maambukizi haya yakai kwenye uke, ni sehemu za ndani za juu, okay? Watu wote ambao wamepata mwanga na maelezo ya kutosha kuhusiana na PID na wakaamua kuchukua hatua sahihi, wamepona sasa. Slide kwenye inbox yangu nikupe msaada wa moja kwa moja. Nitakupa dawa za hospitali ambazo zitakwenda kabisa kumaliza shida hii. Haijalishi PID hiyo imesababishwa na bakteria, virus, fungus, microorganism wowote ambao wapo hapo ndani, tunawafyatua vizuri sana. Karibu SwahiliMedics nikusaidie. Mtagi rafiki yako ajifunze hapa. Mubaki salama mpaka wakati mwingine. Chao.